Mwanafunzi wangu mpendwa, hujambo? Naomba nikukaribishe sana katika kipindi chetu ambapo tutaangazia mada kusikiliza na kujibu. Kusikiliza na kujibu. Na katika kusikiliza na kujibu, mada ndogo itakuwa ni mjadala. Ni mjadala. Karibu sana tuweze kuelimika pamoja. Mie ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Kabla hatujaanza, naomba kidogo tu, hebu tazama picha ambayo nimekuwekea kwenye kiwambo ama kwenye skrini. Naomba uitazame kwa makini, alafu tutajadiliana mawili matatu kuhusiana na picha hii ambayo tunaitazama kwenye kiwambo ama kwenye skrini. Je, unaona nini? Je, unaona nini? Naam, naona unatazama kama mimi. Tazama. Aha. Unadhani ni nini ambacho kinaendelea kwenye picha hiyo? Aha. Hebu sasa tuzame katika mada yetu. Ni kweli kwamba kwenye picha ambayo tumekuwa tukiitazama tumeona kuna majadiliano, kuna mazungumzo kati ya makundi mawili. Kuna mazungumzo kati ya makundi mawili. Sasa mjadala ni mazungumzo kati ya watu wawili au zaidi au kati ya makundi tofauti, na lengo au dhamira au shabaha ya mjadala huwa ni kubadilishana mawazo kuhusu suala fulani. Mnabadilishana mawazo. Kwa hivyo huyu atatoa hoja zake, huyu naye atatoa hoja zake, kila mtu akijaribu kuonyesha msimamo wake. Sasa hapa tuomba tuelekezane ama tufundishane kuhusu ni mambo gani ambayo mtu anastahili kuyafanya au kuyazingatia anapokuwa akishiriki katika mjadala. Hebu tuanze kwa vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza mjadala. Vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza mjadala. Kumbuka katika mjadala kuna kusikiliza, kisha kuna kushiriki ama kuchangia. Jambo la kwanza, unaposhiriki katika mjadala unastahili kusikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Jambo la pili, mtazame mzungumzaji ana kwa ana. Mtazame mzungumzaji ana kwa ana. Katika muda wa dakika moja, naomba nikurudishe katika picha ambayo nilikuwa nimekuonyesha hapo awali. Ukitazama, kuna huyo ambaye kwa sasa anachangia mjadala ambaye ameshika mikrofoni ama kile kinasa sauti. Ukitazama hawa wengine wamemtazama ana kwa ana, uso kwa uso. Na ni kwa sababu gani tunasema kwamba umtazame mzungumzaji ana kwa ana? Ili uweze kupata huwa tunaviita viziada lugha, yaani mambo ya ziada ambayo hayatokani na lugha tu, yanatokana na kwa mfano ishara za uso, mikono, mabega, miondoko ya mwili. Manake kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayapata kupitia kwa zile ishara za uso, mikono, mabega, miondoko ya mwili na mambo mengineyo. Kwa hivyo unaposikiliza mjadala, mtazame mzungumzaji Ana kwa ana. Jambo la tatu, epuka vizuizi vya mawasiliano. Katika mojawapo ya masomo yetu tulisoma kuhusu vizuizi vya mawasiliano. Iwapo umesahau ama ungependa kujikumbusha, rudi katika mojawapo ya video hapa ambapo tulisoma kuhusu vipengele vya kuzingatia katika mazungumzo na tulisoma kuhusu vizuizi vya mawasiliano. Mojawapo ya kizuizi waweza ukapata kwamba unachangia katika mjadala, lakini wewe badili ya kuchangia umezama. Kwa mfano hapa kuna kitabu ninacho, eti badili nisikilize ama nifuatilie mjadala, mimi ninasoma soma. Sasa hicho ni kizuizi cha mawasiliano, hapata kuwa na mawasiliano bora. Kizuizi kingine, kuna hiki kifaa ambacho chaitwa simu. Labda mimi badili ya kutazama ana kwa ana na kusikiliza kwa makini, nimezama kwenye simu, mara ninafungua huku, mara ninapekua pekua. Sasa hicho ni kizuizi. Mwingine naye atakuwa akicheza cheza na kalamu, mwingine labda anatoa, kwa mfano labda mjadala unaendelea, hey, wewe unacheza cheza na kalamu. Hiki ni kizuizi cha mawasiliano na vizuizi vinginevyo. Kizuizi kingine kwa mfano kutazama kando, tazama juu. Kwa hivyo epuka vizuizi vya mawasiliano. Unaposikiliza, epuka kumkata kalima mzungumzaji. Yule anayezungumza, yule anayechangia wakati huo, usimkate kalima, mpe nafasi azungumze hadi wakati wake utakapofika mwisho ama tamati. Kwa hivyo usimkatize anapokuwa akitoa hoja zake. Swala jingine ama kipengele kingine cha kuzingatia katika mjadala ni kuitikia kwa ishara, kama vile kutikisa kichwa juu na chini. Tazama kichwa changu, ninakitikisa juu na chini, ishara kwamba ninasikiliza. Pia waweza ukatumia maneno ya kumtia moyo yule mchangiaji wa mjadala azidi kuchangia. Kwa mfano nikisema aha, naam, ndio, naam. Ona, natumia vihisishi vya kumpa motisha yule mchangiaji azidi kuchangia. Swala jingine ni wakati unaposikiliza mjadala, jaribu kutambua hoja za mjadala. Ni hoja zipi ambazo zinajitokeza? Hata wakati mwingine unaweza ukaandika labda zile hoja kwa kifupi, ama kwenye mawazo yako ukahakikisha kwamba zile hoja umezipata. Swala jingine ni kwamba thamini maoni mengine, hata kama ni tofauti na maoni yako, yathamini. Ushaona kwamba maoni yanayotolewa hata kama huenda ni tofauti kidogo na msimamo wako ama mtazamo wako, thamini tu, heshimu, heshimu, usipinge moja kwa moja, manake utakapopata nafasi yako ya kushiriki utaweza kutoa mchango wako. Kwa kifupi, hivyo ni baadhi ya vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza. Naomba sasa, baada ya kusikiliza, sasa ni zamu yetu kuchangia katika mjadala. Tutachangia kivipi? Katika kuchangia, haya ndiyo mambo unayostahili kuzingatia unapochangia katika mjadala. Kwanza, changia kwa ukakamavu, usiwe mwoga. Naomba nikurudishe kwenye picha yule bwana mdogo. Tazama yule bwana mdogo jinsi anavyochangia, anaonekana hana woga, anashiriki kwa ukakamavu. Kwa hivyo shiriki kwa ukakamavu. Nipata? Kwa hivyo wakati unaposhiriki katika mjadala, changia kwa ukakamavu. Changia kwa ukakamavu. Mtazame yule bwana mdogo anatoa hoja zake kwa ukakamavu, si mwoga, hatazami tazami chini. Kuna watu wengine huona aibu hata hataki, maanake wakati unapochangia kwa ukakamavu unaweza kushawishi upande ule mwingine ukaweza kukubaliana na hoja zako au maoni yako. Swala jingine, ukitazama yule bwana mdogo, hebu mtazame uso wake, amechangamka, ha? Kwa hivyo tunaweza tukapata viziada lugha kupitia kwa jinsi ambavyo anachangia. Naam, tulikuwa hapa. Swala nyingine, jikite katika kiini cha mjadala, siende nje ya mada. Iwapo tulikuwa tukizungumza kuhusu usafi wa mazingira, usitoke nje ya mada usafi wa mazingira, sasa ukawa wewe unazungumza mambo yako tu. La hasha, jikite katika mada au kiini cha mjadala. Swala jingine wakati unapochangia katika mjadala ni kwamba tumia lugha ya heshima. Tumia lugha ya heshima. Mjadala si uadui. Kuna watu wengine ambapo wanaposhiriki katika mjadala wanakuwa kwamba kidogo heshima inakuwa imeshuka, lakini wewe zingatia hili swala la heshima. Wakati unapochangia, tumia hoja ambazo zina ushahidi ili ziweze kuaminika, hoja ambazo unaweza ukatolea mifano halisi, sio kwamba yale unayotoa ni mambo labda umejitungia wewe mwenyewe au ni masuala ya kibunilizi tu umebuni wewe binafsi. Toa hoja ambazo zina ushahidi. Swala jingine ama kipengele kingine cha kuzingatia katika kuchangia mjadala ni kwamba changia kwa sauti ya wastani. Hata kama unahisi kwamba upande ule mwingine wametoa hoja ambazo huenda si za kweli, changia kwa sauti ya wastani. Kuna baadhi ya watu ambapo hasa wakiona ni kama kwamba upande wao unaelekea kushindwa, anaanza kupaza sauti, anakuwa anazungumza kwa sauti ya ukali, sauti ya juu. Kumbuka, unapozungumza tena kwa sauti ya juu, huenda upande ule mwingine ama yule ambaye mlikuwa mkijadiliana naye akawa kwamba hashawishiki kukusikiliza. Kwa hivyo changia kwa sauti ya wastani, usizungumze kwa sauti ya juu kupindukia, wala tena isiyo sauti ya chini hivi kwamba wale wengine hawawezi wakakusikia. Swala jingine, unapochangia mjadala, dhibiti hisia zako. Usionyeshe kwenye uso kwamba umekasirika. Hapana. Hata Waswahili husema muungwana hanuni mashavuni. Usionyeshe dharau, usionyeshe hasira, usionyeshe kwamba umekereka. Unajua kuna mtu mnazungumza naye alafu dhibiti hisia zako. Mwanafunzi wangu mpendwa, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kuhusu mjadala na umejua vipengele vya kuzingatia unaposikiliza mjadala na wakati unapojibu mjadala. Naomba kwa sasa tutie kikomo pale, tutazidi kufundishana mengine zaidi katika video zingine zijazo. Nimekuwa mwalimu wako, mwalimu anayekupenda, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini kama mboni za macho yangu. Mwinyi P. Kuria. Kwaheri.